Odi.
Ugongaji gani mpaka mlango mnafungua jamani?
Emi, mambo.
Umefuata nini nyumbani kwetu?
Emi, nisikilize basi japo hata kidogo.
Nikusikilize nini? Freddy, nikusikilize nini?
Sawa.
Umesahau? Hebu vuta picha ile siku ambayo nilikwambia utanikumbuka na itakuja kujirudia. Ndio wewe leo. Unataka nini?
Pamoja na hayo yote, Emi, binadamu, hakuna binadamu aliyekamilika. Kila mtu hukosea. Wewe ni mwanamke, tumezaa pamoja. Pamoja na mapungufu ambayo mimi nimeonyesha, ni mara nyingi na kuomba msamaha. Rudisha basi moyo, tulee watoto wetu pamoja.
Emi, tumezaa watoto pamoja. Rudisha basi moyo wako ili tukae pamoja. Unalijua hilo leo? Unalijua leo hilo Freddy?
He, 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 he.
Nimecheka mie.
Wewe umekuja hapa na upepo gani?
Wa kisulisuli.
Pita.
Mama, naomba unisikilize.
Huo huo mguu ulioijia naomba uondokee huo huo mguu.
Mama, naomba unisamehe.
Wewe si ulikuwa unatamba wewe? Wewe si ulimdharau mwanangu ukasema kwamba Hemi akufai. Wala hukumuhitaji, hukutaka hata kuwatunza watoto wako. Ulimtelekeza na wanaye wote wawili. Alafu leo unakuja hapa. Ehe, niambie. Na huyo mke mwingine mpya yuko wapi? Kwa hiyo unakuja nyumbani kwangu huko umeacha mwanamke mwingine, sio? Sitaki kukuona hapa. Sitaki kukuona. Umenielewa?
Mama, pamoja na Emi,
Tena usiniite mama. Unaponiita mama unanichefua sana.
najua makosa yangu ni makubwa sana ambayo hayasameheki,
Sana.
lakini ninyi ndio watu pekee wa kuweza kunisamehe mimi. Ni dunia na ujana vinatusumbua. Ibilisi tu mama kasababisha haya yote.
Ibilisi.
Nampenda mke wangu.
Nini wewe? Unasemaje?
Penda Emi.
Nakupenda Emi. Umesahau? Nilikuwa nimegonga mlango kama ulivyogonga leo, si nilikwambia? Ipo siku yatakurudia. Ndo haya. Na mimi nikufukuze?
Sio mfukuze, atoke hapa. Toka hapa. Unanielewa?
Mama, naomba unisamehe.
Wakati unamdhalilisha mwanangu, wewe si ulimkataa mbele za watu wote? Hivi wewe cha ubaya, unajielewa? Unajitambua wewe kajibwa kadogo, unajitambua? Unajitambua lakini? Eti Hemi mke wangu, mke wako huyu. Una hakika nacho unachokizungumza? Na huyo ulimwacha huko nyumbani ni nani?
Emi, naomba ongee na mama. Nakupenda Emi. Naomba tulee watoto pamoja.
Nyamaza mama. Nyamaza, usikusumbua akili huyu mwenda wazimu. Nyamaza. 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 Toka hapo, namliza mwanangu, toka.
Mama.
Unampa uchungu bure. Nyamaza mama, hata usimjali.
Fred, umeyataka wewe yote haya. Fred, umeyataka yote haya.
Jamani, si uende, unamliza mwanangu, hataki kukuona.
Kwa nini umenifanyia vitu vya ajabu Fred? Wewe unifanya mimi nilee watoto peke yangu? Umeyataka wewe yote haya.
Ndiyo, uondoke, uondoke mwanangu apumue wewe. Hivi wewe mchawi nini?
Nahitaji tulee watoto pamoja na Emi.
Leo ndio umejiona watoto hapa. Na kuuliza wewe cha ubaya, leo ndio umejiona watoto hapa. Mpaka amefikia kulia. Nyamaza mama.
Fred, nakupenda sana mume wangu. Nakupenda sana. Ila kwa vitu ulivyonifanyia, sitaki kukuona.
Usimwambie.
Naomba unisamehe mama. Emi, samehe mama.
Mama, naomba msamehe Fred.
Wewe umekuwaje? Umechanganyikiwa? Wewe umekuja na uchawi gani? Umekuja na uchawi gani wewe mtoto? Yaani wewe kirahisi rahisi tunasema, yaani ina maana umesahau mambo yote aliyotufanyia huyu mjinga. Ha? Mtu Mtu amekudhalilisha mbele za watu, amewakataa watoto wako mbele za watu, amemtukana mama yako kwamba maskini, alafu leo tena anarudi unasema kirahisi rahisi tumsamehe. Jamani, ah.
Mama, Fred amejua makosa yake. Na ndio maana unamuona yuko hapa. Sio leo tu. Kila siku anakuja. Hasa nakutanaga naye njiani.
Ha.
Amejua makosa yake. Msamehe mama.
Ha.
Msamehe.
Yaani mwanangu unaniweka katika kipindi kigumu sasa. Mbona nisaliti mama? Sasa tunasalitiana.
Samehe mama.
Hapana mama. Fred hata ameanza. Nakupenda sana.
Basi basi basi. Nimekusikiliza basi. Nimekusikiliza.
Nakupenda sana mume wangu. Nakupenda zaidi ya sana. Kwa vyote ulivyonifanyia, mimi nimekusamehe.
Nakupenda pia mimi.
Dunia ya daa, ulimwengu shujaa.
Sasa hizi.
Sasa hizi.
Samahani dada yangu. Sijaja hapa mimi leo kwa ugomvi. Sijaja hapa mimi kwa ajili ya matusi. Nimekuja kwa swala moja tu la muhimu. Nimekuja hapa kwa sababu ya Fred. Kuja kumwambia kwamba ile ujauzito wake muda wote na wakati wote ajiandae kupokea mtoto kutoka kwa Sophie. Na kuomba unitie niongee naye kama mwanamke mwenzangu, na kuomba.
Dada, samahani, mimi hapa nina shida ya kuongea na Frederick, maana ndo mwenye hili tumbo, maana muda mrefu sijaonana naye.
Wewe si Sofia wewe?
Wewe si mwanamke wewe. Kagonge pale.
Baby, kwani vipi?
Mimi simuelewi Sofia, sijui atakutaka wewe, mimi simuelewi.
Nisikilize.
Fred.
Nisikilize kwa makini.
Na baba sinionea hata huruma na hii hali yangu.
Ujinga, upumbavu na upuuzi uliofanya ukasababisha nikamtelekeza mke wangu, nikatelekeza watoto wangu, nikatelekeza familia yangu kipenzi, kwa sababu ya upuuzi wako. Tamaa zikakufanya wewe ukafanya mimi nikasahau kila kitu. Nikamalizia pesa kwako ila ukamthamini Juma. Sasa nisikilize. Na hesabu mpaka 3 umeshapotea hapo.
Fred.
1, 2.
Na baba sinionea hata huruma na hii hali yangu.
Sofia.
Mama, hebu nenda. Nenda, nenda, nenda.
3.
Nenda, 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 nenda. Batini, batini, batini. Hali hiyo.
Baby.
Be.
Fanya mpango kesho watoto wafuate kwa sababu toka juzi wako kwa bibi yao. Bibi yao nao anachoka unajua.
Wewe tena ushamisi watoto wako.
Unajua wanavyokuwa wanasumbua sumbua, mara huyu analia, mara huyu anafanya hiki. Ndio raha yenyewe.
Wache kwanza msumbue mama kidogo akonde. Si unajua mamangu yupo kwa bongo. Apungue kwanza kidogo na yeye.
Nimewamisi bana, inabidi wafuate.
Sawa, haina shida, nitafuata.
Yeah. Kwa sababu pia hata hivyo nilikuwa napanga weekend hii hapa tutoke pamoja na watoto.
Tunaenda.
Nitaka tu tuende sehemu ambayo iko imetulia, tuka relax kidogo, tunywe soda, turudi nyumbani.
Wewe mimi si soda, nataka nijifunze kunywa bia. Siku hiyo nije hapa. Baby, so sijui itakuwaje.
Kama nakuona hivi.
We, toa watoto hapo. Sogea. Nataka kukojoa. Nitajifunza.
Haya bwana.
Mimi nimechoka, nataka tulale.
Kwani ulikuwa na kazi gani leo?
Nimefua, usafi wa ndani, si unajua?
Okay, sawa. Lakini nakumbuka siku ile Sofia alivyokuja hapo kuomba msamaha.
Nakumbuka.
Sofia bwana alivyotoka hapa, alivyofika nyumbani akanywa sumu. Taarifa mimi nilizipata kwa Kevin. Kevin yupo katika pita pita zake, kapita mitaa ya kwao, kawakuta msiba. Watu kaulizia, kaambiwa ni mtu amekunywa sumu.
Oh.
Alivyoulizia vizuri, kumbe ni Sofia.
Kwa hiyo amezika wapi?
Kevin anapajua, alisema amezika huko kwenye makaburi ya umma.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haya, nakuombea kwa Mungu siku mbili hizi ukipata muda, nenda kaangalia kaburi lake. Sawa?
Ya, nitafanya hivyo lakini pia yashapita.
Hamna mume wangu. Yule ni binadamu, anapaswa kusamehewa kama wewe nilivyokusamehe. Nenda tu.
Ya, ni kweli lakini unajua Sofia alikuwa na tamaa sana. Lakini anyway tusimzungumzie sana. Yashapita, tuachane naye.
Nenda tulale mume wangu. Oh.
Pole pole, haina maana mi pole pole, kung'ang'ana mi pole pole, kufosi upendo wakati moyo wangu bado unaumia. Pole pole, haina maana mi pole pole, kung'ang'ana mi pole pole, nishachoshwa na penzi nalofanya kutonaumia. Kwenye giza lilo jingi, mwangaza soni, imebaki mipweke peke yangu mitu mitu macho yamekauka kwa machozi, ile furaha ilokwepo kwa sasa sioni mitu mitu. Japo ni ngumu kusahau, tanibidi kuzoea, maana naumia yana enjoy, sina budi kuzoea. Alinifanya kwake toi, hasijali nikiumia, siwezi fosi pasipo penzi kazidumia.
Zako ziko wapi? Ziko wapi? Upendo wako uko wapi? Uko wapi? Ahadi zako ziko wapi? Ziko wapi? Pole pole, haina maana mi pole pole, kung'ang'ana mi pole pole, kufosi upendo wakati moyo